Katika mji wa Kaziba mashariki mwa DRC Congo, mapigano yameendelea kati ya wazalendo na majeshi ya waasi, na kumeripotiwa kwamba waasi wamepigwa sana na kurudi nyuma na kukimbilia milimani kwa sababu ya jinsi ambavyo wazalendo waliweza kujitoa na kuhakikisha wanapigana kabisa kabisa na kuwakimbiza wazalendo. Lakini katika miji kadhaa tayari wazalendo wameshaanza kupanga mbinu za kuweza kuwakimbiza wazalendo, na nikwambie tu kwamba wazalendo ni jeshi ambalo linaogopeka sana, ijapokuwa ni kama vile watu wanalipuuzia kwa sababu ya namna ambavyo wana upungufu wa vifaa, lakini pia wana upungufu wa silaha na wanaonekana kabisa kwamba ni kama vile hawana nguvu. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba jeshi la wazalendo ni kati ya majeshi ambayo yanaweza kuwa na nguvu sana kama yakipata ufadhili wa vifaa wa silaha nzito kabisa. Kwa sababu kwanza hawa ni askari ambao wanajitoa kwa moyo. Wanajitoa kwa moyo licha ya namna ambavyo watu wanawachukulia. Na ni askari ambao kumbuka wanapigania nchi yao na maslahi ya nchi yao. Ndio maana utaona kuna namna fulani ambavyo wanatengwa. Wamejaribu kufanya muungano kati ya FARDC na wazalendo, lakini imeshindikana kwa sababu kuna namna fulani wazalendo ni wafia nchi kulingana na jinsi ambavyo wanapenda ardhi yao na wanapenda namna ya kukomboa taifa lao. Kwa hiyo wameendelea na vita huko Kaziba na maeneo mengine ya karibia na Kaziba na kuhakikisha wanapigana na M23 vilivyo kabisa. Kiukweli kama kuna jeshi ambalo unaweza kujuta ukikutana nalo msituni ni jeshi la wazalendo, kwa sababu kuna namna fulani. Kuna clip moja hapa nimejaribu kuiangalia, kuna kamanda mmoja wa kuna askari mmoja wa wazalendo alijaribu kuonyesha clip moja katika mtandao, nikasema ndio ni lazima jeshi la wazalendo liogopwe kwa sababu wamejaribu kabisa kuhakikisha kwamba kweli wanatafuta mbinu ya namna yoyote kuhakikisha kwamba wanalinda mipaka na wanalinda pia raia wao, lakini pia wanalinda rasilimali zinazoihusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo nimeona pia clip moja ikionyesha wazalendo namna ambavyo wanajaribu kuomba misaada hapa na pale, lakini pia katika nchi ambazo zimeendelea. Lakini zaidi zaidi wamejaribu sana kuomba msaada kwa Rais Felix Tshisekedi, na akawaahidi kwamba atatumia namna yoyote kuhakikisha anawapatia vifaa. Na ndio maana hapo awali aliweza kumteua Amuri Yakutumba kuwa kiongozi ambaye anaendesha operation katika mapigano kwa jeshi la upande wa wazalendo, kwa sababu ana imani kubwa. Na niseme tu kama atafungua moyo ama kama kuna namna ufadhili utatokea kwa wazalendo, wakapewa silaha, hakuna mtu anaweza kuwazuia ama kuwashinda wazalendo kulinda nchi yao na kuweza kupigania maslahi ya taifa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiukweli wanatakiwa kupewa support. Nimeona wakilalamika wakisema kwamba hatuna vifaa, lakini pia mavazi ni shida, lakini pia chakula kimekuwa ni shida. Kwa hiyo jamani, yani kiukweli kama kuna jeshi linatakiwa kufadhiliwa ni wazalendo. Wanatakiwa wawe kabisa wako kamili ili wasiwe na mawazo mengine, wapiganie nchi yao. Hakika Kongo itakombolewa na mambo mengine yatakuwa sawa. So toa maoni yako pia kupitia komenti zako na itakuwa vizuri.